Utaenda kuvalia kwenu. Si nimekwambia uondoke utaki. Utaenda kuvalia kwenu. Utaki na utaenda. Si nimekwambia uenda kuvalia. Twende. Ondoke utaki. Si nimekwambia ondoke utaki.
Siondoki.
Wewe. Yaani wewe unanitafutia kesi mimi.
Odi! Odi! Angel!
Shoga.
Abe shoga.
Shoga mambo.
Poa zama.
Za siku shoga.
Safi mzima.
Mbona unazidi kuwa mzuri shoga? Unakaa ndani mpaka unakuwa mweupe shoga yangu. Shoga yangu unapendeza, mimi sio mkate.
Napendeza wapi? Ndio nyumbani tu hivyo.
Mamako anakufungia siku hizi hata huji shoga yangu.
Yaani wewe acha tu.
Nini shida shoga yangu? Unashinda kuja kwa mimi shoga yako, mimi muda wote nipo tu hapa.
Basi shoga yangu.
Ehe, shoga yangu.
Nimekuja wala hata sikai.
Ukae tena. Karibu ndani tukae kidogo tupige story.
Hamna hata sikai. Tu kuna jambo langu.
Ehe, shoga yangu niambie.
Shoga yangu, dhumuni la kuja hapa, naomba kuna kitu unisaidie.
Ehe, shoga yangu niambie. Shoga yangu jambo gani hilo?
Boyfriend wangu kila siku ananiambia kwamba niende kwake.
Sasa unashindwa nini kwenda jamani?
Shoga yangu, mimi naogopa. Kwa sababu wanaume ukiwapa chance kidogo hauwezi kutoboa. Wanaitumia hiyo hiyo ndogo. Afu kama ana malengo ya kukuoa, anaweza akakuoa kweli kama ana malengo ya kukuoa. Lakini imetokea kwamba anataka kukuchezea. Hivyo basi anakuwa kashapata tonge lake, hawezi kukufuata tena.
Shoga yangu mimi nakusindikiza. Lakini kwani ukienda peke yako kuna nini mpaka mimi nikusindikize?
Rafiki yangu nakuomba.
Shoga yangu ngoja nikusindikize wewe usiwaze wala nini. Mimi nakusindikiza. Basi shoga yangu ngoja nijiandae, nafikiri nitaenda hivi kwa hiyo shemeji yangu.
Haya sawa, usijali, mimi nipo nakusubiri.
Hapa nipe dakika hii nabadilisha tu hapa nakuja sasa hivi.
Haya sawa.
Nisubiri. Shoga yangu mwenyewe umekaribia hata kukaribia ndani.
Ah, nabadilisha tu, nakusubiri hapa Sky. Shoga yangu.
Niambie shoga yangu.
Sio kwa kupendeza huko.
Wewe usiniambie nimpendeza eh?
Ah, umependeza sana.
Nimependeza sana.
Lakini sasa shoga yangu,
Nini tena shoga?
huko tunapoenda shemeji yako mlokole.
Nini tena? Sasa kama unajua huyo shemeji yangu mlokole hapo umekuja kufuata nini? Mimi sibadilishi, nikishavaa nimevaa. Na ulivyonisifia nimependeza ndo kabisa hapa sivui.
Kwa hiyo njoo huwezi kuvua kabisa kwa sababu nimekusifia umependeza.
Yaani hapa sivui shoga yangu, bado hata ungeniambia sijapendeza ninge.
Basi sawa kama ndio hivyo, kwa sababu nimeshida ni ya kwangu, sina budi kukubali kwenda wote. Haya, twende shoga yangu.
Twende tu shoga yangu kamuone huyo shemeji yangu.
Hodi. Hodi.
Karibu. Ah, baby. Karibuni. Habari? Safi, karibu. Karibuni.
Karibu rafiki yangu. Hapa ni kwa shemejio.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Vipi, niwaletee kinywaji gani?
Asante shemeji. Asante.
Kweli? Ehe, bibi.
Tamia hapana.
Hadi wewe.
Ndio.
Sawa. Naomba mnipe dakika moja hivi nakuja. Sawa?
Samanini kwa kuwaweka.
Usijali kipenzi.
Kuna mambo nilikuwa naweka sawa kule chumbani.
Usijali.
Sasa Shem,
Ndio.
wewe unaweza ukaendelea kuangalia tamthilia. Baby, twende basi tuongee kidogo.
Baby hapana. Tuzungumze hapa hapa tu.
Hapana bwana, tutawezaje kuzungumza mbele ya shemeji hapa?
Kwani ana ubaya gani?
Sio kwamba kuna ubaya, lakini inakuwa haipendezi. Twende tukazungumzie ndani bwana.
Anyway, ngoja basi nikaongee naye, then nikirudi tutajua.
Right, Shem? Ah, sawa.
Mbona nje?
Shoga yangu. Lakini samahani. Nataka nimekutoa nje mara moja ili tuzungumze, kuna jambo nakuomba. Shoga yangu, nakuomba. Shemeji yako umemuona hapo anataka kuongea na mimi. Lakini shoga yangu, kama unavyojua wanaume, nikienda chumbani kwake kutoka itakuwa ni ngumu sana. Hivyo basi nakuomba rafiki yangu, nikuache hapa nje dakika 2 nikaongea na shemeji yako, then utarudi ndani. Okay.
Hapo hapo shogangu. Yaani tumefunga safari huko tulikotoka shogangu, kweli uje usimamishe nje? Kisa kuongea na bwanako. Mchukue na bwanako mje muongelee hapa. Mimi hapa nje siwezi nikasimama. Haiwezekani umenitoa tumeacha kazi zetu nikusindikize hapa afu unisimamishe nje. Ni kitu ambacho sikiwezi. Muite wewe bwanako mje msimame hapa nje kama mnaweza. Mimi kusimama hapa nje siwezi. Muite bwanako muongelee hapa nje. Mimi naenda zangu ndani.
Angel. Babe.
No.
Samahani, ningependa tu tuende chumbani tukazungumze.
Ah, sawa. Nakuja eh? Karibu.
Asante babe.
Karibu kae.
Mimi hata kukaa sikai.
Sasa tutazungumzaje tuko wima baby? Kaa basi.
Si unaongea tu nakusikia.
Ah, sifanyi hivyo bwana, sifanyi. Sasa moyo unaogopa wakati na vyenyewe vitu vidogo.
Vidogo.
Mimi kiukweli niacha niwe mwazi. Nimekaa nimetafakari, kwa nini niendelee kuvumilia wakati mwanamke wangu upo? Acha tu niwe mkweli. Mimi nimekuita huku chumbani kwa lengo moja tu. Nionee huruma, ninateseka.
Yesu wangu. Simon, wewe ndio unaongea maneno haya?
Nahitaji tufanye mapenzi walau mara moja tu, na ninakuahidi kama tutafanya hatutamaliza hata wiki. Natuma mshenga kweli.
Lakini uvumilivu ni mtaji. Inaonekana wewe hata tukiwa ndani ya ndoa umenioa, utashindwa kuvumilia kwa siku zile ambazo mimi nitakuwa naumwa au sipo sawa au nipo katika siku zangu za uzazi.
Mimi sijazungumzia huko. Mimi nilikuwa nakuomba kwa leo tu. Nimezidiwa kwa leo. Sasa kwa nini?
Siwezi kukaa tena.
Kwa nini?
Shangazi ni mkali wewe, nahisi tunamuona kanisani alivyo. Basi mimi naondoka. Siku nyingine. Angel, tuondoke. Maana mimi shangazi amenipigia simu na emergency mara moja, alafu shemeji yako kashanichefua huko ndani.
Nenda, mimi sijamaliza kuangalia movie yangu. Wewe kama unawahi wahi.
Angel, ama kwa mpenzi wangu, wewe ndio unajifanya kwamba eti unataka uangalie movie afu mimi sipo. Kweli? Angel, tabia yako sijaipenda.
Utajua mwenyewe, nenda bana. Mpenzi, mpenzi, mpenzi,
Ah!
mpenzi, taratibu.
Si nimekwambia niache kidogo.
Amka unywe chai then ukaoge.
Alikwambia mimi nakunywa chai ni nani?
Amka mpenzi, unywe chai then ukaoge, tuendelee na mambo yetu.
Mambo gani?
Kwani umesahau jana tulifanya nini na sasa hivi inabidi tuendelee na mambo yetu?
Angel, mimi na wewe tushamalizana. Sawa? Kusanya vilivyo vyako uondoke.
Hapana, siwezi nikaondoka. Maana jana umenipromise vitu vingi kwamba unanipenda, mimi ndo nitakuwa mke wako. Ndio maana nimeanza kidogo kidogo, nimekuandalia chai unywe then ukaoge, tuendelee na mambo yetu. Afu pili, kwa leo ulizonipa jana, leo siwezi nikaondoka.
Kama nilikuahidi jana, basi sikuwa katika akili zangu sawa sawa. Unanielewa vizuri? Sawa? Alafu mimi sijawahi kunywa chai tangu nimezaliwa. Anahitaji chai yako sijamuona hapa.
Chukua hii chai, beba na vitu vyako, naomba uondoke.
Yaani mpenzi, kiukweli hapa mimi siondoki, nimefika. Kama labda unahisi nitaondoka, siwezi nikaondoka. Mimi hapa siondoki, nimefika. Jitahidi tu unywe chai ukaoge then uje tuendelee na mambo yetu mpenzi. Hapo mbona unabakia kunywa chai?
Alafu mbona wewe usinishike mimi. Uendelee na nani? Alafu unashindwa kuelewa kuwa Fina wewe ni rafiki yako. Unafikiri atakuelewa vipi pindi atakapokukuta hapa?
Fina ata play part yake na mimi nita play part yangu. Ndio maana akaitwa Fina, mimi nikaitwa Angel. Kwa hiyo sijali mpenzi kuhusu hilo.
Wewe nisikilize. Naomba uondoke. Sawa? Mimi na wewe hatuna mjadala. Wewe kwangu ulikuja kwa ajili ya kukidhi haja zangu tu pekee. Sawa? Na umeshamaliza haja zangu, naomba uondoke. Wewe kumbe unijui.
Hapana
Wewe ngoja. Toka.
mpenzi, mimi sitoki.
Wewe unataka kunifia humu ndani, si ndio?
Hivi mbona unakuwa na roho mbaya sana? Mbona jana tulikuwa tu vizuri, kwa nini sasa hivi unibadilikie unifukuze?
Ah, hapa sio kwa baba yako. Umenielewa? Angel, wewe kwangu hapo ulikuwa kama mbuzi wa kafara tu. Sawa? Kafara zangu mimi nishamaliza, naomba utoke.
Kama ulikuwa unajua kwamba hapa sio kwa baba yangu, kwa nini uliniruhusu nilale?
Ah, nilikuruhusu ulale.
Mimi siwezi nikatoka.
Nilikuruhusu ulale.
Sitoki, nimeshakwambia sitoki.
Nakwambia toka.
Nakwambia sitoki, sitoki.
Nakwambia toka. Toka.
Naomba niachie, sitoki.
Toka.
Sitoki.
Toka nakwambia. Nakwambia toka. Toka. Toka.
Niachie nivae nguo.
Toka uvae nguo. Utaenda kuvalia kwenu.
Naomba niachie.
Si nimekwambia uondoke utaki.
Naomba niachie.
Utaenda kuvalia kwenu.
Naomba niachie.
Utaki na utaenda. Si nimekwambia uenda kuvalia. Twende. Ondoke utaki. Si nimekwambia uondoke utaki.
Siondoki.
Wewe. Yaani wewe unanitafutia kesi mimi wewe. Unaondoka. Wewe unanichukuliaje? Si ndio? Wewe unanichukuliaje? Nakwambia uondoke. Fungua.
Sifungui.
Angel, nakwambia fungua.
Sifungui, subiri nivae nguo zangu.
Uvae nguo kwani mara ya kwanza nikukwambia ulikuwa unielewi au?
Subiri nivae nguo zangu, sifungui.
Ndio uvae haraka uondoke. Sitaki kukuona humu ndani. Mwanamke unakuwa king'ang'anizi kama nini? Sisi tunaokotaga wapi hawa wanawake? Yaani leti mimi ningelijua hata nisingekugusa. Kwani mwanamke anakuwa king'ang'anizi? Oya bado. Wewe unataka ukaniingize kwenye historia ya magazeti, si ndio? Naongea na wewe. Haya.
Hivi Simon, mbona unakuwa una roho ya huruma hivyo? Unakuwaje kama sio mwanadamu? Jana usiku mbona tumekubaliana vizuri tu na tumelala wote vizuri tu ndani. Kwa nini sasa hivi ubadilike?
Ah, tumekubaliana vizuri, tumeelewana vizuri. Nisikilize. Mimi sina historia ya kuwa na wanawake wafupi. Yaani naomba unielewe. Mimi jana nimefanya tu kama msaada. Sawa? Kwa hiyo ninapokuambia uondoke ninamaanisha toka.
Simon, wewe mko na roho ya huruma. Mbona jana usiku tumelala wote hapa? Alafu sasa hivi unifukuze. Kwa nini? Mbona mimi nimekutimizia haja zako zote ambazo mpenzi wako huyo mrefu jana ameshindwa kukutimizia?
Haja zangu. Wewe haja zangu unazijua wewe? Nikikuonyesha unazijua. Haya. Nyanyuka, nyanyuka.
Niachie huko. Mbona unakuwa mshari hivyo? Alafu kumbe wewe ni mshari kiasi hicho eh? Sasa kama unajifanya wewe mshari, mimi mshari namba moja. Si unataka niondoke?
Hilo ni jibu, nafikiri unaelewa.
Okay, ukitaka nitoke basi nilipe hela yangu ya usiku mzima ambayo umenigeuza geuza pale kama chapati. Naomba unilipe hela, then mimi nitatoka.
Kumbe shida yako ilikuwa ni hela, sio?
Sasa
Shika. Naomba uondoke.
hela gani? Haitoshi, ongeza hela usiku mzima. Hujui msichana akilala na mwanaume usiku mzima anatakiwa alipe shilingi ngapi?
Kwa kumbe wewe ndio unajiuza eh?
Sio mpaka nikasimame barabarani kule ukajua kwamba mimi najiuza. Hata hapa pia nipo kazini nadanga. Alafu pili, nyumbani kwetu wanajua jana sijalala nyumbani, nipo kazini. Na inatakiwa nyumbani kwetu nirudi na hela. Sio kwamba mwanamke anayedanga tu yupo yupo tu, hata mwenyewe ni mdangaji. Kwa hiyo nipe hela, Niwahi nyumbani. Hela yako haitoshi, ongeza hela.
Sasa nisikilize. Usijifanye nimeyumba. Kipindi unafika hapa mimi na wewe hatukubagini kwamba nitakulipa shilingi ngapi. Toka nje.
Ehe, hapo hapo. Hatukubaliani kwamba utanipa shilingi ngapi, na hivyo hivyo hatukubaliani kama mimi nitakuja na kuondoka, tulipanga mimi nitakaa hapa hapa. Kwa kama unataka niondoke, maanake tunavunjiana promise. Niongezee hela, hela haitoshi. Alafu pia nataka kuwahi nyumbani, naomba hela.
Sasa leo wewe
Sitoki bila hela.
toka. Nakwambia toka.
Sitoki bila hela. Sitoki bila hela.
Hivi wewe una ibilisi eh? Sasa leo wewe
Sitoki bila hela.
toka. Toka.